Mapenzi ni nini? Yani kwa uelewa wako, hadi ukiulizwa mapenzi ni nini utajibuje?
Kwa uelewa wangu nitajibu mapenzi ni hisia.
Kwamba mapenzi ni hisia. Sasa hisia kivipi yani?
Yaani ninavyoelewa kwamba bila hisia huwezi kufanya mapenzi na mtu.
Hapo. Yaani bila hisia huwezi kufanya mapenzi. Oya, barida. Oya, hivi unahisi ni kitu gani wanakosea vijana wengi katika swala zima la mapenzi? Unahisi ni kitu gani wanachokosea?
Inategemea, ina maana kuna wengine wanakosea kipindi wake zao labda hivi hawatimizii mahitaji.
Ndio.
Kuna wengine ndio hivyo wanaamua tu kusalitiwa bila sababu yoyote.
Nataka uangalie kamera, angalie kamera eh?
Au sio? Kuna wengine wanaamua kuna kusalitiwa bila sababu yoyote. Si unajua mapenzi hayaeleweki.
Eh.
Mapenzi hayaeleweki brother. Unaweza ukawa na hela na mpenzi ukamkosa. Na unaweza usiwe na hela mpenzi ukampata.
Hivi ukampata hivi. Hivi ni kitu gani ambacho mtoto wa kike au wewe hapo unaweza ukamfanyia mtu ukajua kwamba yule anakupenda, ni kitu gani?
Hiyo haieleweki brother. Unaweza ukamfanyia chochote na kama akikupenda na anakupenda, kama akiamua apite hivi anapita hivi.
Wewe unawaahidi nini yani vijana wenzio, yani unawaambia nini vijana wenzio nataka kamera?
Au sio?
Eh.
Yaani naahidi kuhusu mapenzi au sio?
Eh,
Yaani kikubwa tutafute hela, mapenzi ijao, mapenzi baadaye, tutafute hela.
Oya, hayo ni maoni yake mzee baba. Oya, sijalizika na majibu yake. Tumove upande wa pili. Oya, bro ni aje?
Ah, fresh bwana.
Full
Full niambie.
fresh, unyama ni mwingi.
Kama kawaida.
Una penzi basi?
Ah, mi niko single bwana.
Uko single?
Eh.
Bana, mimi nina swali zima la mapenzi ni nini?
Mapenzi mi nachojua hisia, bila hisia huwezi kufanya mapenzi.
Uwezi kuniambia. Hivi ni kitu gani ambayo vijana wengi sisi tunakosea kwenye swala zima la mapenzi?
Bwana mwanangu, wanawake hasa asilimia kubwa hawaeleweki.
Ndio.
Unaweza ukampa gari, ukamjengea nyumba, ukafanya nini, lakini anakuchiti na bodaboda au mtu yoyote ambaye anajisikia kutembea naye. Umeona? Kwa hiyo ina maana wanawake yani kifupi hawaeleweki. Umeona? Kwa hiyo ina maana hapo yani kikubwa tu yani wewe uwe na ujitengenezee maisha yako, wanawake watakuja tu. Umeona bwana? Eh.
Hivi unahisi ni kitu gani ili kifanyike ili mtu ajue kwamba anakupenda?
Yaani ili ujue anakupenda mwanamke.
Yani kitu gani ili kifanyike kwamba ujue kwamba mimi mpenzi wangu ananipenda?
Ah, mwanangu hiyo ngumu sana. Siwezi nikajua.
Kwa nini?
Wanawake kwa sababu mimi najua kabisa mwanamke yani labda akupende mwenyewe. Yaani kukweli, yani mpaka akupende mwenyewe ndio ujue kabisa huyu kanipenda. Lakini bila hivyo rafiki yangu yani itakuwa ngumu sana hapo.
Eti.
Yaani hapo mimi siwezi nikakuelezea kirefu sana. Yaani mwanamke haeleweki.
Ndio.
Yaani haeleweki.
Hivi unahisi kwamba katika mapenzi ya sasa hivi na mapenzi ya zamani yana utofauti au yako sawa?
Ah, ya zamani bwana ndio yalikuwa mapenzi ya kweli kwa sababu yani kwanza umeona bwana, wazee wa zamani na sasa hivi tofauti rafiki yangu. Kwa sababu zamani wewe mwanamke wanampointi wanajua kabisa mji ule pale kuna mwanamke ambao katulia. Umeona bwana? Ila sasa hivi mwanamke unakutana barabarani unachukua umjui, mwisho wa siku anakufanya kitu anachotaka yeye na huwezi kumfuata, unamjua anatokea wapi. Yaani ndo hicho yani. Umeona? Kwa mapenzi ya zamani na sasa tofauti sana.
Eti.
Yaani huwezi ukalinganisha mzee.
Hivi unawashauri nini vijana yani katika swala zima la mapenzi kwamba bana vijana unawashauri nini au neno gani ambalo unamalizana nalo?
Mimi nachoweza kusema mwanangu, hasa wewe utafute tu hela.
Eh.
Yaani ukishajiimarisha mwanangu, kila kitu safi.
Eh.
Mademu wanakuja wenyewe. Na hata kama hujaoa wewe utazalisha tu.
Au si? Ndio.
Watoto utapata, hela tu, hela yako tu.
Au si? Oya, oya, kama mlivyomsikia brother, oya, to move, to move, to move, to move, to move, to move. Bado sijapata majibu, bado sijapata majibu ya kuridhika. Oya, to move, to move, to move. Oya, oya. Mzee baba ni aje?
Shwari inakuwaje?
Fresh uko poa?
Shwari kama kawa.
Fresh unyama ni wingi?
Budi niambie mwanangu.
Full uko poa?
Kama kawa.
Oya. Una mpenzi?
Yaani naye.
Una mpenzi? Ya, safi safi. Oya.
Hivi mtu akikuuliza mapenzi ni nini? Unaweza kukaa mapenzi ni nini kwa mjibu?
Mapenzi ni nini? Mapenzi ni hisia.
Mapenzi ni hisia. Hisia kivipi yani?
Ni upendo baina ya watu wawili.
Hivi ni kitu gani ambacho kifanyike kwenye swala zima la mahusiano kwamba ukajua kwamba akifanyia mtu kwamba bana yule ananipenda, ni kitu gani kifanyike?
Kujali, kumwelekeza kitu ambacho unahitaji wewe na yeye anafanya.
Ndio.
Kwa mimi, kwa uelewa wangu mimi, ndio baina ya mapenzi ni kusikilizana.
Ndio.
Yeah.
Hivi unahisi kifanyike kitu gani? Yaani kwamba katika swala zima la mapenzi kwamba ili ujue kwamba yule mimi ananipenda ananijali, kitu gani?
Kwanza kabisa uaminifu.
Ndio.
Pili, yani ninavyozungumza uaminifu kwamba ananiamini na mimi namwamini.
Ndio.
Yani mapenzi kwanza, mapenzi si yani, mapenzi ni amani. Kwamba naamini yeye anavyonijali mimi na mimi ninavyomjali ni moja wa upendo. Na ndio watu wengi ambao kwamba kitu ambacho kinatuumiza ni hivyo.
Ndio.
Kwamba yeye ananiamini na mimi namwamini, kuto kunichiti na yeye mimi kuto kumchiti.
Hiyo unamwahidi nini mpenzi wako? Mimi naomba uangalie kamera. Unamwahidi nini mpenzi wako? Yaani kama anakutazama unamwahidi nini?
Kwa kweli
Naomba uangalie kamera.
swali gumu, ila kwa kweli kwamba nampenda.
Lakini unaye mmoja.
Ya, niko naye mmoja.
Mimi na shilingi 10,000 nataka umtaje jina. Na shilingi 10,000 nataka umtaje jina, si unaye mmoja?
Mtoto akishua sasa kwa
Oya, kama mlivyomsikia bra, kama mlivyomsikia oya. Unawaambia nini vijana yani kwa kwenye swala zima la mapenzi?
kikubwa natoa shauri, toa uaminifu kwa wenzetu.
Ndio.
Ukiwa mwaminifu wewe, hata mwenzio naye anakuwa mwaminifu.
Au sio?
Yeah.
Oh.
Kwa ukiwa na bla bla nyingi nyingi, kupindisha pindisha, hawezi kukuamini.
Ndio.
Na yeye ndio maana anatoka kwenye mifumo, na ndio asilimia nyingi tuko hivyo. Usitegemee wewe kama una wawili basi na yeye ukategemea eti awe na wewe. Yeah.
Oya oya Nahisi mmemsikia.